Tukufu wa Islam, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tuelewe na tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ili tuweze kuamrika, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo Allah ametukataza ili tujiepushe nayo, na hiyo ndiyo sifa kubwa ya wacha Mungu. Tuelewe ya kwamba ibada ya swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu, pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa mwaliko maalum na kwenda kukabidhiwa majukumu ya swala tano. Na tuelewe wazi ya kwamba swala tano hazikuwa swala tano, isipokuwa mwanzo alipewa Bwana Mtume swala zikiwa ni 50, lakini kutokana na umma wake, kutokana na huruma ya Bwana Mtume kwa umma wake, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampunguzie idadi ya swala mpaka zikafikia swala tano. Ubora ulioje, thamani iliyoje kwa Muislamu kutekeleza ibada ya swala tano. Leo Waislamu wengi tumekuwa tunaipuuza ibada ya swala, na sio kana kwamba hatuna elimu ya ibada ya swala. Hapana, kila siku tunaelewa, kila siku tunakumbushwa, kila siku tunafundishwa ya kwamba ibada ya swala ni lazima juu ya kila Muislamu, awe mwanaume au mwanamke, awe msafiri au ni mkazi, awe mgonjwa. Angalia nafasi ya swala. Hata kama mtu ni mgonjwa, unashindwa kuswali hali ya kuwa umesimama, sheria inakwambia swali ukiwa umekaa. Sasa angalia Uislamu ulipokuja kuleta huruma kwa Waislamu, lakini Waislamu wenyewe tumelala. Angalia ibada ya swala. Ndiyo kusema katika mji, katika eneo hili lote, Waislamu ndiyo sisi tu? Hapana, tumeacha kuhimizana juu ya swala. Zamani wazee wetu walikuwa wakitoka majumbani kuelekea msikitini, wanainuka wanaondoka na watoto wao, lakini min asafi shadid, leo baba hajui kama mkewe kaswali, baba hajui kama wanawe wametekeleza ibada ya swala. Akiswali yeye anaona tayari imetosha. Haya ni masulu yaliyo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga. Ikiwa wewe ni baba katika familia yako, unasimamiaje katika suala zima la kutekeleza ibada ya swala? Ikiwa wewe ni mama wa nyumba, unawasimamia vipi hawa watoto wako waweze kutekeleza ibada ya swala? Bwana Mtume anasema, waamrisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya swala pale ambapo wanafikisha umri wa miaka 7. Ama wakifika miaka 10 wakawa ni wagumu wazito kutekeleza ibada ya swala, wadhuribuhum, wachapeni bakora. Lakini sio mnapiga kile kipigo ambacho kimepitiliza, analingana na umri wao ibada ya swala. Leo hii tukiulizana katika sisi tuliokuja, baba au mama, mwanao yuko wapi mpaka hivi sasa? Haelewi yuko wapi. Huu ni msiba, unajitengenezea moto mbele ya Allah. Allah anasema, enyi ambao mmemwamini Allah, ziokoeni nafsi zenu, waokoeni na familia yenu, watoto wako unaowalea kutokana na moto, moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu pamoja na mawe. Mtihani mkubwa katika familia, kila mmoja ataulizwa. Bwana Mtume anasema kila mmoja katika sisi ni mchunga na ataulizwa kuhusiana na kile alichokichunga. Baba ni mchunga kwa mkewe, Na familia yake, na ataulizwa kwa kitu gani ambacho amekichunga, alisimamia vipi malezi ya familia yake. Lakini pia mama ni mchunga na ataulizwa kuhusiana na mali za mumewe, mali za mume ikiwemo nyumba yake, mali za mume wakiwemo watoto wake, aliwasimamia vipi kuhakikisha ya kwamba wanatekeleza ibada ya swala? Haya ni masuulu ambayo kila mmoja aelewe atakuja kuulizwa. Utamjibu nini Allah kama mpaka hivi sasa wewe hauelewi mwanao yuko wapi, hauelewi mwanao anatekeleza ibada ya swala au la? Wewe ukirudi nyumbani hauna habari ya kuuliza, jamani, hapa ndani leo pameswalika? Mke wangu umeswali? Enyi watoto zangu mmetekeleza? La, hakuna hilo, isipokuwa wewe ukirudi, jamani, mmepika? Ndiyo tumepika, haya tunakula, basi habari imeisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku ya Kiyama ashabul yamin watakuwa wakiulizana kuhusiana na watu waovu. Wema watauliza waovu, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimekutieni katika moto wa Sakar? Sikiliza majibu watakayo wajibu. Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi hatukuwa ni miongoni mwa wenye kutekeleza ibada ya swala tano, na ndiyo maana leo unatuona katika huu moto tunajuta. Tulipata nafasi nzuri duniani, tulikuwa na nafasi nzuri katika ulimwengu, tulisikia adhana, tulipewa mawaidha ya kutekeleza ibada ya swala, lakini wapi, hatukutekeleza ibada ya swala. Leo ndiyo maana mnatuona katika moto huu, tunajuta, tunatamani tupewe walau dakika mbili, dakika tatu, turudi duniani tutekeleze ibada ya swala, lakini wapi, muda tayari umeshakwisha. Leo mtu ukimwambia twende tukaswali ndugu yangu, anasema nenda ukaswali, kwani kaburini tutaingia wote? Ni maneno ya kijahili, maneno ambayo hayafai kwa Muislamu kuyatamka. Anasema kila mmoja na kaburi lake, bwana, we nenda ukaswali, kaswali uingie peponi, niache mimi niingie motoni. Subhanallah. Laiti kama tungejua uzito wa swala, wallahi tusingeacha kutekeleza ibada ya swala hata kipindi kimoja. Swala tano ni kifutio cha madhambi, madhambi yaliyokuwa madogo madogo. Tuhimizane ndugu zangu Waislamu kutekeleza ibada ya swala. Sio swala ya Ijumaa peke yake, swala zote ambazo Allah ametufaradhishia sisi tuzitekeleze ili tuweze kuijenga akhira yetu maadamu tupo duniani.